Uongozi wa Sekretarieti ya Maadili ya Uongozi wa Umma leo Disemba 21 kupitia Katibu Ukuzaji Maadili Waziri Kipacha umeongea na waandishi wa habari kuhusu hali ya urejeshaji wa tamko la rasilimali na madeni pamoja na mfumo wa ujazaji fomu za tamko kwa njia ya mtandao. Akiongea leo hii jijini Dodoma, Kipacha amesema kuwa hadi kufikia Disemba 20 mwaka huu 2023, jumla ya viongozi 2475 kati ya 15762 ndio waliokuwa wamewasilisha tamko lao la rasilimali kwa kamishna wa maadili.
Hadi kufikia tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka huu ambao ni jana jioni, jumla ya viongozi wa umma 2475 kati ya 15762 walikuwa wamewasilisha tamko la rasilimali na madeni kwa kamishna wa maadili. Idadi hiyo ni sawa na asilimia 16 ya viongozi wote hao wa umma ambao walipaswa kuwasilisha tamko lao kwa kamishna wa maadili. Kama tunavyofahamu, zimebakia siku 10 tu kufika tarehe ya mwisho kwa viongozi wa umma kuwasilisha tamko lao la mwaka, kwa maana ya tarehe 31 Disemba.
Pia Kipacha amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na viongozi wengine waliokwisha timiza takwa hilo la kisheria kwa kuwasilisha matamko yao ya rasilimali na madeni kwa kamishna wa maadili. Sambamba na hilo, amesema kuwa viongozi wawasilishe nakala halisi katika ofisi za Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma katika makao yake makuu jijini Dodoma na katika ofisi za kanda ya kati zilizopo jijini Dodoma pamoja na ofisi nyingine za kanda zilizopo nchini kote.
Viongozi wanaweza kuwasilisha matamko yao kwa kuleta nakala halisi ya tamko wao wenyewe katika ofisi zetu za Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ambazo ziko makao makuu, lakini na katika kanda zetu 8 za Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Ofisi ya makao makuu ndio hii, iko katika jengo la PSSSF Kambarage, barabara ya Jakaya Kikwete, Dodoma. Ofisi ya kanda ya kati iko katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni, Dodoma. Ofisi ya kanda maalum Dar es Salaam iko barabara ya Ohio karibu na benki ya CRDB Holland House, Dar es Salaam. Ofisi ya kanda ya kaskazini iko katika jengo la Hazina Arusha. Ofisi ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini iko katika jengo la NHIF Mbeya. Ofisi ya kanda ya Mashariki iko jengo la NSSF Morogoro. Ofisi ya kanda ya Magharibi iko mkabala na hoteli ya Orion Tabora, na ofisi ya kanda ya Kusini iko katika jengo la Maadili Mtwara, mtaa wa Chikongola, barabara ya 5. Viongozi pia wanaweza kutuma matamko yao kwa barua zilizosajiliwa, yani registered mail, au huduma ya kutuma barua kwa haraka EMS. Lakini kutokana na kukua kwa teknolojia, viongozi pia wana fursa ya kutuma matamko yao kwa njia ya mtandao kwa kutumia mfumo wa utoaji wa tamko kwa mtandao, yani Online Declaration System, au kwa kifupi ODS. Kwa hiyo kiongozi kama ataona njia nyingine hizo sio mwafaka kwake, anaweza kutuma kwa njia ya mtandao kwenye sehemu yoyote ambayo ina mtandao ndani na nje ya Tanzania. Na anaweza kutuma kwa kutumia anwani ya mtandao ambayo ni https://ods.maadili.go.tz au kupitia anwani ya tovuti ya Sekretarieti ya Maadili ambayo ni www.maadili.go.tz. Atabonyeza sehemu ambayo imeandikwa ODS, na kama amesajiliwa basi anaweza kuendelea kujaza na kutuma tamko lake bila wasiwasi wowote. Njia hii ya mtandao inamhakikishia kiongozi kutuma kwa usahihi na uhakika na tamko lake kumfikia kamishna wa maadili kwa haraka. Kwa hiyo akitumia njia hii atafikisha tamko lake kwa haraka. Na tamko likishapokelewa atatumiwa stakabadhi ambayo itamuonyesha kwamba tamko lake limepokelewa Sekretarieti ya Maadili.
Ambao tunawashauri pia viongozi kwamba wakipokea stakabadhi basi waiprinti, kwa hiyo itakuwa ndio ushahidi wa tamko lao kupokelewa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Kwa kiongozi ambaye hajasajiliwa, anaweza kuwasiliana na Sekretarieti ya Maadili kwa kutumia anwani ya barua pepe ambayo ni helpdesk@maadili.go.tz, akiwasilisha taarifa muhimu ambazo zitatuwezesha sisi tuweze kumsajili kwenye mfumo. Taarifa hizo ni majina matatu, akianzia na jina la kwanza, jina la kati na la ukoo, namba ya simu, barua pepe binafsi ya kiongozi, taasisi anayofanyia kazi, cheo na wadhifa wa kiongozi, na tarehe ya uteuzi au ya kuchaguliwa katika wadhifa au cheo alichonacho.
Aidha, amesema kuwa ujazaji wa tamko la rasilimali na madeni kwa njia ya mtandao utaepusha upotevu wa fomu katika zoezi la urejeshaji unaotokana na usafirishaji kwa njia ya posta au katika vyombo vingine vya usafiri.
Hata changamoto yoyote katika kujaza, anaweza kuwasiliana na Sekretarieti ya Maadili kwa kupitia namba ya simu ya mezani 026 21 60 199 au simu ya mkononi namba 0734 10 10 40, na anaweza kupata msaada kutoka Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Kama nilivyotangulia kueleza, ujazaji wa tamko la rasilimali na madeni ni takwa la kisheria kwa mujibu wa kifungu cha 9 cha sheria ya maadili ya viongozi wa umma, ambacho kinamtaka kiongozi mara tu anapoteuliwa au kuchaguliwa ndani ya siku 30 kujaza tamko la rasilimali na madeni ya kwake, ya mwenza wake na watoto walio chini ya umri wa miaka 18 ambao hawajaoa au kuolewa. Na mwisho wa kila mwaka inapofika ile tarehe 31 Disemba, kiongozi anatakiwa awe amewasilisha tamko lake la mwaka. Lakini sheria pia inataka mwisho wa kutumikia wadhifa. Ndani ya miezi mitatu kabla kiongozi hajastaafu au kuondoka kwenye wadhifa alionao, basi anatakiwa awasilishe tamko lake la mwisho wa kutumikia wadhifa. Sasa kiongozi akishindwa kuwasilisha tamko au akichelewa kuwasilisha tamko au akiwasilisha tamko huku akijua kwamba ni la uongo katika kipengele chochote, anakuwa amekiuka kifungu cha 16 cha sheria ya maadili ya viongozi wa umma na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Hivyo ameongeza kuwa kwa kuzingatia sheria ya maadili ya viongozi wa umma kifungu cha 9(1) b kinamtaka kiongozi wa umma kila mwisho wa mwaka kabla ya tarehe 31 Disemba kuwasilisha tamko lake kwa kamishna wa maadili linaloonyesha rasilimali zake au mume au watoto wake wenye umri usiozidi miaka 18 ambao hawajaoa au kuolewa. Juliet Yustad, Ngasa TV.